Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana. Uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na kucomment. Nyimbo ya Harmonize ambayo tunaona imeweza kutoka ina wiki kibao kwa sasa katika zile chati ambazo zinaongoza ni kwamba nyimbo hiyo ya Harmonize, nyimbo yake ya Teacher, ndani ya wiki moja imeweza kufikisha viewers milioni 1 na ikiwa inashika namba 1. Sasa upande wa ukurasa wa Konde Gang wameandika namba 1, number 1 hashtag Konde Boy, hashtag Konde Gang for you. Sasa mashabiki ni kama wamepewa taarifa kwamba tayari ameonekana kumshusha Sadala ambaye ni Diamond katika chati hizo. Hii ikiashiria kabisa kwamba Konde kupitia nyimbo yake ya Teacher anafanya vizuri sana na anazidi kuwachanganya sana watu. Ngoma hii inapatikana katika digital platform zote. Ukizungumzia katika digital platform nazungumzia Audiomack, nazungumzia Spotify, Boomplay na nyingine kibao. Sasa Harmonize kuweza kuweka rekodi hii inaashiria kabisa kwamba Harmonize sasa hivi ni kama anafanya vitu vyake vizuri, na tunaona katika vitu vya tofauti tofauti. Kwa mfano katika entertainment tunaona Harmonize anafanya vizuri sana na ngoma yake sasa hivi kwenye upande wa YouTube tunaona nyimbo ya Nanzaje Diamond inashika namba 1, na kuja Jux namba 2, Sina Neno, namba 3 ni Rais wa Kitaa, au sio? Lakini pia Teacher inaonekana kabisa kwamba Harmonize amefanya vizuri sana. Lakini pia ukiangalia ngoma hii sasa hivi ina jumla takriban viewers milioni 3 na laki 7 ndani ya wiki moja tu. Sasa wameweza kuweka takwimu hiyo kupitia ukurasa wao wa Instagram Konde Gang na kuandika ameweza kufanya vizuri. Sasa ngoja nikusomee comment za mashabiki hapa. Mmoja akisema jeshi wapelekee moto, mwingine akisema Konde Boy jeshi number 1, good news is out now, au sio? Mwingine akisema kwamba kazi inaongea mzee, mwingine akisema sindano inawaingia polepole. Haya, mwingine anasema kwamba ametisha sana Harmonize kwa nyimbo zake mwaka huu atawakimbiza. Amesema waue afu mwakani uende WWE. Mwingine anasema kwamba kweli we ama unapenda kiki sana jamaa wewe, haufai. Anasema kwani somo si una hatari ba Harmonize. Mwingine anasema so how viewers milioni 1 na milioni 1.7 na milioni moja point laki moja ndio viewers halali, sio wale tunaowaona ni fake ama Konde Gang au vipi? Mwingine anasema kwamba wapuuzi tu nyote nyie, teacher afundishe. Kwa hiyo watu wamezidi kutoa maoni yao. Kwa hiyo yeye mwenyewe Harmonize sasa hivi tunaona anafanya poa sana, na pia sasa hivi yuko pale nchini Marekani. Tumeona kuona mtu anaanza kushare picha zake akiwa katika studio kubwa kule nchini Marekani, na hajatagi, ametagi pale ni Phoenix, katika mji unaenda kwa jina la Phoenix, Arizona, nchini Marekani. Tunaona huko kuna show ambayo inakuja hivi karibuni ambapo aliweza kuweka taarifa kwamba Phoenix, Arizona tarehe 18 mwezi wa 9 mwaka huu ni kwamba atakuwepo katika mji huo. Kwa hiyo sasa hivi anapika ni nyimbo gani ambayo atakuwa anazidondosha pale. Sasa hii ikiashiria kabisa kwamba jeshi hataki masiara. Kwa hiyo tarehe 18 mwezi huu wa 9, maana yake leo ni tarehe 10, maana yake bado siku 8 tu Harmonize atakuwepo pale katika maeneo ya Phoenix, Arizona, na akiwa anadondosha goma lake, lakini pia kudondosha burudani ya aina yake. Haya, mwingine akasema Phoenix Arizona, akaweka moto na kumuita tembo. Mwingine jeshi ametisha sana, hawana bifu. Haya, mwingine akasema kwamba tembo na kuweka mikono juu. Akisema Makonde kama Makonde umetisha sana. Mwingine akaja hapa na kuweka emoji zake za makofi. Mwingine akasema kwamba jeshi mtu mbadi. Mwingine akamuita hapa Mr. Robot, maana yake ni kwamba kununua viewers na vitu kama hivyo.
Mwingine Harmonize, go baba go baba, we shall never stop to support you, you are more than a gift, kwamba wewe ni zaidi ya yani Harmonize ni zaidi ya zawadi. Yani mashabiki zake anasema kwamba yani yeye ni zawadi, au sio? Mwingine anasema kwamba ametisha sana Harmonize, Konde Boy number 1. Wengi wameonekana hapa kumzungumzia vizuri tu na kuweza kumsifia kidogo. Wengine wanasema kwamba wanasema kwamba amenunua viewers, vitu kama hivyo. Haya, mwingine kwa hiyo hiyo ndio update ambayo inaweza kuletea leo. Kwa hiyo ameweza kushika namba 1 na kuweza kuwaburuza wasanii wengine akiwemo Diamond na wengine, kwa sababu tukiangalia katika hii chati tunaona wasanii ambao walikuwepo katika hii chati, ni kusomea tu kwa haraka haraka ni kwamba Harmonize namba 1, namba 2 ni Diamond Platnumz, namba 3 ni Rayvanny, namba 4 ni Nay wa Mitego, namba 5 ni Zuchu, namba 6 ni Maud Elka, namba 7 ni Alikiba. Alikiba. Lakini pia nyimbo ambazo tumeona zimeweza kufanya vizuri ni Teacher, Rais wa Kitaa, Songi Songi, lakini pia tunaona Naanzaje Diamond, Wao ya Marioo, Nyumba Ndogo ya Zuchu, kuna Happy Birthday ya Rayvanny, hiyo ya Diamond Platnumz, Magdakiwe ya DJ Obza. Kwa hiyo tunaona hizo ni listi za nyimbo ambazo zilikuwa zinachuana vikali. Kwa hiyo Teacher bwana inaonekana kufanya poa sana, na tunaona hata mashabiki zake wameonekana kukubali kiwango ambacho anakionyesha sasa hivi, kwa sababu tunajua sasa hivi anafanya show kule nchini Marekani. Hii inaashiria kabisa kwamba Harmonize ameamua sasa kuweza kwenda kutafuta hela miaka ile ya nyuma. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba Harmonize anajipambanua kimataifa na anahakikisha kabisa kwamba anawapa burudani mashabiki zake, na pia tunaona wapinzani kwa mfano WCB leo tunaona Rayvanny ameweza kutoa nyimbo yake mpya, na katika nyimbo hiyo kuna udaku special umeonekana kupatikana katika nyimbo hiyo, na pia Rayvanny ameweza kumuiga Harmonize, yani katika ubunifu kuna kitu kimoja hivi ameweza kukiiga. Kwa hiyo nitakuletea hapa udaku mzima na pia kukuelezea ni kitu gani ambacho amekifanya Rayvanny. Apata aibu kubwa kweli kweli. Kwa hiyo licha ya kwamba anafanya vizuri Harmonize, pia upande wa pili inaonekana wanazidi kumuiga. Kwa mfano tunaona Diamond alikuwa amepanda pikipiki na Harmonize naye pia ameiga vile nani, Harmonize alikuwa amepanda, alikuwa katika nyimbo yake moja hivi tuliona kwa amepanda pikipiki, lakini pia tukaona Diamond akawa amepanda pikipiki katika mitaa ile ile. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba wanashindanishwa kisawasawa. Kwa hiyo wewe yapi maoni yako kuhusiana na hili? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like na